Heavenly Breath TV, welcome home.
Ambayo itatulia juu ya Yesu Kristo ni roho aina saba ambayo ataongoza Yesu Kristo kufanya kazi yake hapa duniani. Sema first, the spirit of the Lord shall rest upon him. Hata kama unataka kuwa a mighty man katika hii dunia, unataka kufanya miujiza, unataka kuinua viwete, unataka kwenda wapi, unataka kufanya kuthrive in business, unataka kuthrive in politics, unataka kuthrive in any area na umeokoka. Tunasema kila mara tukifundisha, tunasema wale watu ambao wameokoka. Bwana asifiwe sana. Maana hatuzungumzii wale ambao hajaokoka. Mtu mwenye hajaokoka yeye anaweza tumia mbinu yoyote kupata breakthrough katika maisha yake, lakini hiyo mbinu baadaye itakuwa judged, itahukumiwa. Bwana asifiwe sana. So you need to have this kind of spirit. Ukitaka kuona manifestation vile Yesu aliona, ukitaka kuona outbreak of miracles, maisha yako yakawa maisha ya ladha, yakiwa maisha ya ladha ya kujivunia, lazima uwe na this kind of spirits ambazo zinazungumziwa hapa. The spirit of the Lord shall rest upon him. Roho wa Mungu ambaye ni Roho Mtakatifu lazima akae ndani yako. Bwana asifiwe sana. The Holy Spirit, the spirit of wisdom and understanding, roho ya hekima na kufahamu. Bwana asifiwe sana. Because if you are not wisdom, hata kama wewe ni apostle, if you are not wise, hata kama wewe ni apostle, ile nyumba umejenga na miaka 7 unaweza ibomoa na siku moja. Ile kanisa ambayo wameleba na miaka 10, wewe unaweza ibomoa na mwezi mmoja. Because you are not wise. Unaongea ovyo ovyo, maneno machafu. You are not wise. You don't know how to maintain the flock. You don't know how to speak with people. You don't know how to do the business of God, kufanya mambo ya Mungu. You need the wisdom. Na unahitaji pia kufahamu ama kuelewa ufahamu. The spirit of counsel and might. Roho ya ushauri na roho ya nguvu. The spirit of knowledge and the reverential and obedience. Sasa hapo kwa fear of the Lord ndio reverential and obedient fear of the Lord in Amplified Version yenye nasoma. The spirit of fear of the Lord. Ndio nimekwambia fear of the Lord ni spirit fulani ambayo mtu anainjectiwa. Kisha injectiwa na hiyo spirit, kuna mambo haezi akafanya. Kuna vitu ataogopa kufanya automatically kama uko na roho ya kumheshimu Bwana. Siku ya leo Wakristo wako na mioyo migumu, shingo ngumu. Mtu anaweza fanya usharati Saturday, alafu Sunday ako kwa madhabahu anainua mikono ati Bwana usifiwe. Hakuna spirit, hakuna fear of the Lord kabisa hapo, yani hakuna hata fear of the Lord. Nimekuambia kwamba fear of the Lord ni being conscious, being conscious that God is right here. Kutembea ukijua kwamba Mungu ako hapa, si ati Mungu ako kule mbinguni. Unajua Wakristo wengi wanasema ati wanajua ati Mungu ako mbinguni, wanakutananga naye Sunday. Ati Mungu anakaa mbinguni, tunaenda kukutana naye kanisani. Mungu si ati ako hapa peke yake. Hata ukiondoka hapa ukienda, si Daudi anauliza niende wapi nijifiche uso wako? Hata nikiingia katika giza kabisa, hapo ndio sasa ndio naonanga mzuri. Hata nikiingia katika chini ya bahari kilindini, hapo sasa ndio huko kabisa kweli kweli. Niende wapi sasa nijifiche uso wako? Bwana Yesu asifiwe sana. Unajua Wakristo wengi wanafikiria ati sasa kama macho yao haioni Mungu, sasa Mungu haoni. Ni kama kwenda kusimama ati kwa post ya stima hivi. Sasa kwa sababu macho yako post imeifunika macho, unafikiria ati mtu mwenye ako huko haoni mwili. Wewe ndio uone huko, lakini huko unaonekana mzuri. Post tu imefanya kufunika macho, lakini huku na huku inaonekana. Sasa hatumejificha, tumesimama kwa post. Ama ufiche kichwa, alafu mwili yote ibaki nje, useme ati sionekani. Wewe ndio unajidanganya. Bwana asifiwe sana. Fear of the Lord ni kuwa conscious, kujua kwamba God is right here. Si ati tunakutananga na yeye Jumapili kanisani.
Hata nikiwa pale kazini, Mungu ako hapo hapo. Ananiona na anasikia kitu yenye nasema. Bwana Yesu asifiwe sana. The spirit of the fear of the Lord was upon Christ Jesus. Hata Yesu mwenyewe alikuwa na hiyo roho, alikuwa na hiyo commodity. Hangefanya mambo yenye hajaagizwa na baba yake because alikuwa anamheshimu Mungu. Hangefanya vitu ambavyo hakutumwa kuja kufanya hapa duniani. Haungeona saa zingine asema nimehubiri injili sana, wacha tuende tujifunze kuvua samaki Peter, tuone tukule njaro kidogo. Alikuwa anasema ati ndege iko na mahali pa kuwekelea kichwa, lakini mwana wa Mungu, mwana wa Adamu hana mahali pa kuwekelea kichwa chake. Hata usingizi hakuwa analala because alikuwa anamuogopa Mungu wake. Alikuwa anafanya mandate yenye ilimtuma hapa duniani. Watu wengi hawafanyi kile kitu walitumwa kufanya. They spend a lot of their times katika mambo ambayo hayawahusu. Ndio maana kufikia destiny inakuwa vigumu. Bwana asifiwe sana. Maana Mungu labda amekusudia kitambo ufikishe miaka 35 James, wewe at least umefunga miaka 4. Lakini unakuta una waste hiyo miaka, una waste hiyo miaka, ikifika hiyo miaka 35, wewe at least umefunga miaka 4, ndio ministry yako ianze kumanifest. Bwana asifiwe sana. Kwa sababu tangu ukiokoka hivi, your time in salvation inaanza kuwa calculated. Kama unaweza leta an impact katika hii dunia, inaanza kuwa calculated kule mbinguni. Ameshamaliza miezi ngapi kwa wokovu? 6 months. Amejua kuomba in spirit. Wanakupima, amejua kuomba in spirit. Maana you cannot, mpendwa, you cannot do the will of God if you are not quickened. If you are not quickened by the Holy Spirit, tusidanganyane. Ukiangalia wale watu wote walifanya miujiza, waliinua watu, walikuwa in the walikuwa wame quickened, hata kama if they are not, even if they are not praying in tongues, lakini the genuine men of God, patriarchs ambao walikuwa wanafanya mapenzi ya Mungu, walikuwa quickened, walikuwa wanatembea, walikuwa wanatazama na macho ya roho. They were in spirit, they were not in carnality. Si hata Paulo, hata mitume, hata Paulo anaambia Timotheo qualification za kuchagua viongozi kanisani. Anasema lazima awe amejazwa na Roho Mtakatifu. Hiyo qualification ukienda kusoma hapo iko hapo. Bwana asifiwe sana. Any leader ambaye anachaguliwa, first qualification lazima awe amejazwa na Roho Mtakatifu. Bwana asifiwe sana. So wanaanza kucalculate your time in salvation. Amemaliza miezi 6 kwa wokovu, amejazwa na Roho. Hiyo ndio first qualification. First qualification. Maana hiyo Roho ndiyo atakusaidia kujana in the world of the spirit. If you don't have the spirit of the Lord, how can you journey in the world of the spirit? Utasikiaje sauti ya Mungu kama una Roho wa Mungu? Utasikia sauti ya Mungu. Na Roho wa Mungu ndio kama ile kitu Mungu anaweka ndani yako ambayo inafanya connection yako na yeye inakuwa efficient. Si Roho wa Mungu, tuseme kwa mfano hii simu kama haina laini ya kama haina laini na hii iko na laini na huyu anataka kunipigia, atanipata aje? Ni kweli niko na simu na yeye ako na simu, lakini communication itakuwa. So the Holy Spirit ndio kama line card inafanya connection, inaenda through. Inaweza kuwa umeokoka wewe ni mzima, unaenda kanisani, unajua kusoma Biblia, but you don't have the spirit of the Lord. Connection haitakuwa, hakuna kitu utasikia. Hata Mungu akikwambia nataka, hakuna kitu utasikia, hakuna communication. Bwana asifiwe sana. So ana calculate your time in salvation. Amekaa miezi 6, amejazwa Roho. Kama amejazwa sasa, kwa sababu Roho wa Mungu ndio nimekuambia ndio anaanza kutembeza watu kujana in the world of the spirit. Kama Roho wa Mungu ako ndani yako, yeye ndiye anaanza kukushawishi uache dhambi. Acha kuongea vile unaongea, unatumia maneno magumu. Acha kuongea hivyo. Ukitusi mtu unaenda mahali unaanza kufeel guilty. Kwa nini nimemuongelesha hivyo?
Unatamani nimuombe msamaha. Hiyo ni Roho Mtakatifu. Kama huna Roho Mtakatifu huwezi sikia hivyo, wewe utasema kwani ni nini? Kama mbaya mbaya. Bwana asifiwe sana. Ukiwa na Roho Mtakatifu, ukitaka kuambia msichana I love you na sio mke wako, unasikia unaanza kutype, unasema hiyo message hapana, unafuta haraka. Bwana asifiwe sana. Kwa sababu kuna the Lord anakuambia hiyo, wachana na hiyo kitu unataka kufanya. Ukitaka kufungulia site mbaya uanze kuona video mbaya, unaanza kufeel kitu, unasema hapana, lakini nimeokoka. Hii kitu hapana, hapana, unatoka huko. Bwana asifiwe sana. Anakupatia the fear of the Lord. Unajua kwamba Mungu ako hapa ananiona. I cannot watch that thing. I cannot type that message. Hata mtu akikutusi, ukitaka kurudisha matusi ingine, unasema, unasikia mdomo imefanya nini, imekwama. Kwa sababu you have the fear of the Lord. Bwana asifiwe sana. Mtu akikuita date na ni mwanaume na wewe ni msichana na anakupromise mambo mazuri mazuri, unasikia lakini nimeokoka, naenda aje huko? Unamwambia hapana, hiyo siku sina nafasi, hiyo mambo sitaki. Lakini kama you don't have the fear of the Lord, wewe ni kujipodoa haraka haraka na kuchukua handbag na kutokelezea, because you don't have the fear of the Lord in you. Unafikia Mungu anakaanga mbinguni, mnakutania kanisani Jumapili, lakini kumbe Mungu ako tu hapo hapo kando yako, anakuona hata vile unajipodoa, na anajaribu kukuonya, wacha kufanya, wacha kuenda huko, lakini wewe unasema Bwana asifiwe sana, na unaenda because you don't have the fear of the Lord. Ukiwa unafanya kazi, uone mdozi amesahau kufunga draw, don't have the fear of the Lord. Instead uende ufunge, unasema hapa nikichukua 500 atajua kweli? Hatajua. Hata niko na shida ya pesa leo, sina fare ya kurudi nyumbani, wacha nitoe, kwani iko nini? You don't have the fear of the Lord. Hata kama mdozi hakuoni, lakini Mungu anafanya nini? God is watching us. Mungu anakuona in every single step you make. Wewe ndio haumuoni, lakini yeye anakuona. Kuna vile unaweza tembea na Mungu vizuri, mpendwa, paka ukitembea unahisi ya kwamba kuna backup kubwa ambayo iko nyuma yangu. Kuna kiwango unaweza omba mpaka ufike. Ukianza kutembea unahisi ya kwamba kuna the presence of the Lord. Kuna wingu kubwa ambalo limekuzingira, kuna shield ambayo umewekewa. Kuna bodyguard ambaye haonekani na ako kando yako. So ukishafika hapo utaogopa Mungu sana, na kuna vitu hautajihusisha kwa rahisi rahisi. Utatusiwa na hautajibu, utapigwa na hautapigana, and yet utakuwa na nguvu ya kurevenge, lakini hautapigana. Utaona kitu ya mtu imeanguka chini na utaokota na umrudishie. Utaona mtu ameangusha pesa na anatoka hapa mpaka huko hata hajui imeanguka. Na wewe uko na shida ya pesa na unamuita, unamwambia umeangusha pesa, unaokota unampelekea. Ni wangapi hapa wanaweza ona mtu ameangusha 1000 na sasa hiyo hauna kitu, na ameangusha hapa na ametembea amefika pale, na unajua mwenye unasema cha kuokota sio cha wizi, unaweka kwa mfuko. Cha kuokota na umeiba, si ndio huyo hapo anaonekana. Mfanyie umeangusha pesa, unampatia. Bwana asifiwe sana. Because unajua hata kama yeye hajakuona umechukua, Mungu amekuona umefanya nini? The fear of the Lord. Tutapata wapi watu wa kuogopa Mungu waseme ya kwamba hapana, hiyo kitu mimi sitajihusisha nayo, hiyo deal hiyo sitajihusisha nayo, maana Mungu ako right here. Si Shadrach, Meshach na Abednego na Daniel walipoenda katika ile nchi, because they had the fear of the Lord in them, wakaambiwa sasa nyinyi mmechaguliwa na mfalme na mtakuwa pamoja na wale watu ambao watakuwa na present mbele ya mfalme. Kuna maandalizi mapochopocho mazuri, kuna vyakula vizuri vya kifalme ambazo sasa mtakuwa mnakula. Kama angekuwa vijana wa siku ya leo sasa ndiye angetembea hivi aseme sasa mimi nitakuwa nakula kwa high table. Mimi sasa mtu asinichezee, mimi sio mtu wa kawaida. Kula chakula cha mfalme is a privilege. Lakini Daniel alisema hold on.
Hicho chakula chenye kimetolewa miungu sisi hatutakula. Hizo nyama za kifalme sisi hatutakula. Wacha tukule mamboga. Maana walijua Mungu hataki, hakuwa amewaruhusu kujihusisha na miungu wengine. Na hizo chakula zilikuwa State House, zilikuwa zinapelekwa kwa miungu, zinatolewa dhabihu kwanza, ndio sasa zinaletwa. Unajua kuna watu ambao wana mambo sana. Hiyo chakula ya hiyo nchi ya hiyo mfalme ya Babeli ilikuwa inatolewa kwa miungu. Bwana asifiwe sana. Si kuna hata dini hapa Kenya. Watu wakitaka kula kiwa ugali na nyama, wanaweka nyama chini, wanamwaga supu kidogo, wanaabudu wale watu wenye walikufa. Tuache wazee wakule kwanza. Ndio sasa sisi tufanye nini? Hawezi anza kula kabla hawajafanya hivyo. So wana dedicate their food to the strange gods, strange altars. Na sasa hata ukihusika kula hiyo machakula, kuna vile inaweza kudhuru spiritual. Tunasema chakula inanga roho mbaya, chakula tu. Sasa Daniel waliangalia, tunasema alafu ati niache nyama. Nyama ati nimekaa miezi 3 bila kula, hapana. Bwana asifiwe sana. Lakini nyama imemwagiwa watu wenye walikufa sijui mababu wa miaka mingapi sijui. Daniel wakasema hapana, tunachagua kula mboga kuliko kula nyama ambayo imetolewa kwa miungu ya kigeni. Na walipokula mboga wakakuja kuangaliwa baada ya miezi miwili. Wale mayunaki wakasikitika, wakasema sasa hao watu wakikataa kula hii nyama si watakonda huku. Daniel akamwambia hapana, tutakonda, wacha tukule mambo. Sometimes ni heri hata ukae na ile kazi yako unaona ya kwamba sio mzuri sana kuliko kwenda kujitoa kuongana huko ama ufanye mambo ambayo hayapendezi Mungu ati ili ya kwamba upate kazi. Bwana asifiwe sana. Ati ili upate kazi, yani unauza your holiness, unauza utakatifu wako kwa sababu ya kitu ambacho hakidumu. Unadanganya ili ya kwamba upate privilege ambayo hiyo privilege ni ya siku moja tu. Unauza utakatifu. Mpendwa, utakatifu ni very expensive ya kuuza na siku moja. Holiness is very expensive. You cannot, huwezi ukauza na siku moja hivi kwa sababu ya kitu ambacho hakita kusustain maisha yote. Bwana Yesu asifiwe sana. Kanisa la leo mpendwa, watu wengi hawamuogope Mungu. Watu wengi hata ukiangalia vile wanaongea sokoni na vile wako kanisani ni watu wawili tofauti. Vile yani anaongea sokoni ama vile anapelekana kwa nyumba, alafu wakuta tena wako kanisani. Mungu hata anacheka tu mbinguni anasema, ai, huyu ndiye yule mzee alitusi mke wake jana ati wewe ni umbwa hata ufikiriangi. Saa hii ndiye ameinua mikono kwa madhabahu, amelala chini mpaka tumbo inataka kuguza chini. Sema, hey. Nasema kweli nalea watu wengine tofauti tofauti. Bwana Yesu asifiwe sana. So inazidi kusema, and nasoma Isaiah 11:1-5. And the Spirit of the Lord shall rest upon him, the spirit of wisdom. Verse 3 nasema, and shall make him of quick understanding, and his delight shall be in the reverential and obedience. For all fear, obedient fear of the Lord. Bwana asifiwe sana. Na atapenda, na atakuwa mtu wa kuelewa, na atapendezwa na kumheshimu na kumcha Bwana, na kumcha Bwana. Bwana asifiwe sana. And he shall not judge by the sight of his eyes. Na hata hukumu kwa kuangalia mambo na macho, neither decide by the hearing of his ears, ama kuamua kwa kusikiliza tu mambo na macho. But with righteousness and justice shall he judge the poor and decide with fairness for the meek. Bwana asifiwe sana. Lakini kwa haki atahukumu, atapeana haki, atahukumu maskini, na kwa haki atahukumu Bwana asifiwe sana. Ukishakuwa na the spirit of fear of the Lord, unaanza kufanya mambo yako kwa haki. Hata ukisikia mtu anakuambia mambo yake, ukisikia watu wawili wameleta kesi, huyu analalamika hivi na huyu analalamika hivi, haulalii upande mmoja kwa sababu huyu anakupatianga tu pesa, sema hapana, huyu ndiye ako right, wewe umedhulumu huyu. Because you have the fear of the Lord, unaamua hiyo kesi katika njia ya kiu, katika njia ya haki, hauegemei upande mmoja. Bwana Yesu asifiwe sana. Verse 5 inasema, and righteousness, na haki, shall be his girdle of his waist, and faithfulness the girdle of his loins. Nataka tusomee kwa Kiswahili, Brother James. Nataka kusoma tu mstari mmoja wa 5.
Tunasoma Isaya 11 mstari ni wa 5. Neno linasema, na haki itakuwa mshipi wa viuno vyake, na uaminifu mshipi wa kujifungia.
Amen. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ati haki itakuwa mshipi wa viuno vyake. Ndio nimekwambia muogopa Mungu ndio njia ambayo inaongoza mtu kuwa mwenye haki. Ukishamwogopa Mungu sasa unafungwa. Anasema haki itakuwa mshipi wa viuno vyake. Ukisha tighten mshipi kwa kiuno chako, hakuna mahali unaweza fika useme sasa hii mshipi wacha nitoe niweke kando kidogo, nitembee bila mshipi. Na unajua longi yako hiki haiwezi kaa kwa kiuno bila mshipi, sitaanguka. Sasa anasema hiyo haki ikae kwa kiuno yako, kila mahali unaenda utakuwa mtu wa haki. Hata ukiwa peke yako, mtu anataka kuhonga unamwambia hapana, maana haki iko hapa. Haki inakwambia fanya haki. Ukiwa na mtu unaona huyu mtu unaweza mnyanyasa, yaani unaona kuna opportunity ya kunyanyasa huyu mtu, unasema hapana, huyu siwezi mnyanyasa, hata kama hana nguvu ya kunidai, hata kama hana nguvu ya kunipeleka mahali, nitampatia haki yake. Maana haki imeshakuwa katika kiuno chako, haujaiacha nyumbani. Nimekwambia Wakristo wengi wanaachanga haki kanisani huko, anatoa hiyo mshipi ya haki anarusha huko. Bwana asifiwe sana. The fear of the Lord is highway to righteousness. Ndio njia inaongoza katika haki, kutembea na haki na Bwana. Tusome Philippians chapter 2 verse number 12. Wherefore, my beloved, as you always obeyed, not as in my presence only, but now much more in my absence. Paulo anawasihi wapendwa hapa hadi jinsi walipokuwa wanamheshimu akiwepo, anawasihi waendelee kufanya hivyo hata asipokuwe. Na anasema kwa Kiswahili, basi wapendwa wangu, kama vile mlivyotii siku zote, si wakati mimi nilipokuwapo tu, bali sasa zaidi sana mimi nisipokuwapo, utimizeni wokovu wenu wenyewe kwa kuogopa na kutetemeka. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana Paulo aliona hawa Wakristo, aliona kuna mbegu fulani inaweza pandwa kwa hawa watu, kwa maana alikuwa anafanya kazi nao na alikuwa anaheshimu sana maneno ya Mungu, alikuwa anatoa tithe vizuri, alikuwa wanaogopa Mungu, alikuwa ana minister vizuri, walikuwa na wenye haki mbele za Bwana. Na akahofia kwa sababu anaenda kuondoka, sometimes hatakuwa katikati yao, kwamba hawa watu sasa wanaweza anza kulegeza kamba yao na wasijue kwamba inafaa waelewe ya kwamba hawakuwa wananitumikia mimi, bali walikuwa wanatumikia Mungu. Bwana asifiwe sana.
Being faithful not unto men but to God. Ukuwe mwaminifu mpendwa, sio ati kwa sababu pastor yako ama bishop wako, lakini ukuwe mwaminifu. Hata kuna maombi unaweza kuwa unaomba wakati askofu anaingia, ndio sasa unaongeza gia, unafika gia namba 8. Lakini akitoka sasa unasema hiyo bidii sasa inapunguka. Paulo anasema hiyo kitu isikuwepo. Hata kama hayuko, nyinyi muendelee kuogopa, muendelee kufanya kazi ya Mungu. Basi wapendwa na wengi wangu, kuna vile mlivyotii, kama vile mlivyotii siku zote, si wakati mimi nilipokuwapo tu, bali sasa zaidi sana mimi nisipokuwepo. Hata asipokuwepo anawahimiza ndio watii kabisa. Kwa maana we are not headmasters over people of God. Hatukuangalia ati kwa nini wewe hujafanya hivyo. Sisi tukuambie neno la Mungu, wewe uanze kulifanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Na anasema to working out your own salvation with fear and trembling. Kutimiza. Bwana Yesu asifiwe sana. Bali sasa zaidi sana mimi nisipokuwapo, utimizeni wokovu wenu wenyewe. Kutimiza wokovu kwa kuogopa na kutetemeka. Bwana asifiwe sana. Kwa kuogopa na kutetemeka. Fear and trembling. Kuna mambo mpendwa, kuna hata tusi aliwezi toka katika kinywa cha mtu ambaye ako na hiyo roho ya kumwogopa Bwana. Akistukia ameingia katika dhambi fulani, anajirudia sana, anatubu sana mpaka anaona kweli Mungu amenisamehe kweli, tena anarudi kwa magoti, tena anarudi kwa kuogopa na kutetemeka, because kuna kitu ndani yao kinaitwa the fear of the Lord. Bwana asifiwe sana. Usikuwe mtakatifu tu wakati uko katika environment ya kanisa, unaongea na watu mzuri, lakini ukitoka nje ni sasa kama mdomo ilikuwa imefungwa na zip, sasa inafunguliwa wa. Sasa unaweza mwaga kila kitu, unaweza tapika kila kitu, maana sasa ile uangalizi hakuna. Wewe unajua uko in the presence of God, hata kama uko sokoni, hata kama uko nyumbani, hata kama hakuna mtu mwenye ameokoka hiyo area, wewe jua bado Mungu ako, na kila mtu atakuwa answerable mbele za Mungu, sio mbele za pastor, sio mbele za bishop. Utakuwa answerable mbele za Mungu. Kuna mtu hapa anaitwa Joseph. Joseph alikuwa amemuogopa Mungu, na mimi nastuka sana na wale watu wa New Testament, Old Testament, vile alikuwa anamuogopa Mungu, hata watu wengi wa New Testament hawafikii hapo. Na unajua hao hata hawakuwa wamejazwa na Roho Mtakatifu, hawakuwa wamemuona Yesu. Lakini sisi tuko na bahati sana, maana tumejazwa na Roho, neno lenyewe ndio hili limeandikwa New Testament, tumeona the Acts of Apostles. Wewe unasema ukisoma Genesis chapter 39 kuanzia mstari wa 7, ndio utaona Yusufu vile alivyomwogopa Mungu wakati alikuwa amewekwa katika nyumba ya Potifa kufanya uangalizi hapo. Ikawa baada ya mambo hayo, mke wa bwana wake akamtamani Yusufu, akamwambia, lala nami. Lakini akakataa. Akamwambia mke wa bwana wake, tazama, bwana wangu hajui kitu kilichowekwa kwangu nyumbani, na yote aliyo navyo, yote na vyote alivyo navyo amevitia mkononi mwangu. The faithfulness of Joseph and the reverence and the fear of the Lord in him. Bwana asifiwe sana. Mke wa Potifa akamwambia alale na yeye. Yeye akamwambia, bwana yangu hajui hata kitu chochote ambacho kiko katika nyumba yake, vitu vyote ameviweka katika mikononi mwangu. So aliachiwa kila kitu katika nyumba ya Potifa, kuwa mkubwa wa kuangalia, isipokuwa mke wa Potifa. Bwana asifiwe sana. Alimwachia mali yote Potifa, aliachia Yusufu katika nyumba yake, awe anaangalia, ana manage. Ni kama uachiwe nyumba ya vice president, boma lake huo na manage mali zake, kama ako na magari, kama ako na makampuni, yeye anafanya tu kazi yake ya siasa huko, lakini we una manage finances zake, boma mzima mpaka kwa boma huko, lakini hakuwa amempatia mamlaka juu ya mke wake. Bwana asifiwe sana. Anasema verse 9, hakuna mkuu katika nyumba hii kuliko mimi, wala hakunizuilia kitu chochote ila wewe. Unasikia? Potifa hakuzuilia Yusufu kitu chochote ila mke wake peke yake. So Yusufu alikuwa amejua mandate ama the borders ya mamlaka yake mahali inafikia. Mkristo lazima aelewe vitu borders, anapaswa kuongea kufika wapi. Wewe katika mdomo yako ni kweli unaweza ongea maneno yote, lakini kuna mambo ambayo wewe hupaswi kuongea. Mdomo yako ukiinua itusi mtu umbwa, haitakosa kutusi, sitatusi. Lakini wewe ndio unafaa ugovern hiyo lips, ya kwamba neno umbwa lisitoke hapo. Neno mjinga, neno ufikiriangi halipaswi. Wewe ndio unafaa ugovern hiyo midomo yako isizungumzie hiyo mambo. Maana kuna borders katika spiritual world ambazo Mkristo ameshawekewa. Usiongee kupita hapa, usitazame kupita hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata kukula usikule kupita hapa. Kuna watu wakienda kwa sherehe, ikifika saa ya kukula ndio unajua hata Wakristo wengine hawajaokoka mzuri. Kipanga laini kwa buffet, unakuta sahani imejaa mpaka sasa inamwagika hivi. Amebeba machupa 4 za soda huku. Unataka kunywa soda 4 wewe sasa. Unataka kuchanganya Fanta, Sprite. Hata vitu vya kula ingine hajui nini anataka kuongeza tu kwa hii nini, wacha tutajulia mbele. Unajua kumbe Ukristo ulafi, yani ulafi unajua ni dhambi. Ulafi ni dhambi. Unakula paka sahani zenye ziko hapa zimeisha, bado unaitisha ingine iko huko. Na sahani zenye mmeweka hapo yeye ndio umemaliza. Nasema hebu songesha hapa hiyo chapati. Unataka kula paka ya wale wenye wameweka kwa ile meza nyingine. Haujali hata wale. Nilikuwa kwa ugeni nyingine wachungaji mahali conference kubwa. Watu wamepanga laini, kila mtu anawekewa mayai moja na ndizi mbili na mandazi mbili. Mwingine anasema awekewe mayai 4. Na hii mayai imekuwa calculated mzuri. Kila mtu atapata mbili mbili. Yaani mchungaji anauliza sasa ukipata ile yule mwingine atapata nini? Hapana, hiyo atajipanga. Bwana asifiwe sana. Yaani unataka kuharamia wengine hata kwa chakula. You don't have the fear of the Lord, the caring, kujali wale wengine. Bwana asifiwe sana. Unabeba chakula kama ya watu wanne. The fear of the Lord. So Yusufu akajua kuna borders ambazo amewekewa katika hiyo nyumba. Je, kweli ni Bwana na ni mtawala wa hiyo nyumba yote? Kweli wewe ndio unatawala mwili wako, hakuna mtu mwingine anatawala mwili wako. Wewe ndio utaambia mwili wangu acha tuende kanisani leo, na mwili ikubali na ianze kupeleka kanisa. Na wewe ndio unaweza ambia miguu yako wacha tuende lodging. Lakini umepewa mamlaka ya kutawala hiyo miguu yako, usiambie tuende lo. Kuna borders hapo, hapo usipite. Hapo usipite, hapo achana na hapo. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni kweli uko na uwezo wa kuambia miguu yako Martin, twende tuone Manchester United leo usiku na ni Saturday mpaka saa 6 ya usiku. Lakini naiambia hapana, kesho ni siku ya ibada. Hatuwezi enda kuona Manchester United, wacha tusome neno. Bwana asifiwe sana. You must govern your borders. Ujue borders zangu zinafika wapi. Hata kwa hii ndoa mimi kama mwanaume napaswa kuongea mpaka wapi, hata kama mama. Sio kila kitu hatunaongea. Unajua tena ukizoea kuongea kila kitu tu, partner wako atakuzoea. Huyu anaongeanga hivyo. Hata ukiongea kitu serious sasa itachukuliwa kama serious. Bwana asifiwe sana. Kama wewe ni mwanaume unalalamika kitu yote unalalamika. Sasa hii inakaaje? Ukiingia bedroom sasa huku nako mmeweka aje? Sasa ai viatu kila mahali. Zingine hata jifanye wewe uoni, kwa sababu hiyo kuongea sana hiyo itakutoa hata kwa laini ya Mungu.
Kelele mingi, mahali kelele mingi huko roho wa Mungu hapendi. Complain kila mahali, complain kila mahali. Hii kamba kwa nini mmeweka hivi? Hizi nguo kwa nini mmeweka upside down? Na nguo ndio nataka kutengenezwa, nimetolewa kwa kamba. Mbona mjabadilisha hizi nguo? Bwana asifiwe sana. Haleluya. Ya hata sukari ikiwekwa nyingi kwa chai, saa nyingine jifanye ni kama hujasikia. Wewe tulia. Hata yeye mwenyewe amejua ameweka mingi, kesho hataweka mingi. Akiweka mara kadhaa ndio unaweza uliza, na hii sukari mmeweka mingi ama hii chumvi mmeweka mingi. Lakini wewe sasa hata hii chakula unarusha huko, unasema hata hii chakula mkule basi. Mnataka kuniua na hii chumvi. Kuleni sasa. Bwana asifiwe sana. You have to, lazima ukuwe na limit katika kinywa chako. Ujue mahali pa kuongea. Kuna mahali pengine hata sio pa kuongea. Shetani sometimes pia ana manipulate situation ili alete shida, alete kashida kwa ndoa. So kuna mahali unajua, unapima, unasema hapa niongee ama nisiongee. Wacha nisiongee. Na unaachana na hiyo mambo. Hiyo shetani ilikuwa imeweka mtego hivi, inaibika, inasema hiyo mtego haijashika. Hiyo mtego haijakamata kitu. Kuna Bishop Ruben anasema ati kuna wakati alikuwa anakaa na vijana wengine, yeye anaenda kazi usiku na wao anaenda mchana. So akiingia anakuta ametumia vyombo vibaya, amekula machakula, ameacha hapo matakataka. Kila siku alikuwa anapiga kelele, anapiga kelele, anapiga kelele. Akapiga kelele mpaka achoka. Roho wa Mungu akamwambia sasa usipige, nyamaza. Alisema alinyamaza siku tatu, na alikuwa anapata uchafu anatoa, anaosha vyombo, anarudisha vyombo. Hawakufanya hivyo tena, walishangaa kwa nini mtu anatupangia njama ama namna gani? Bwana asifiwe sana. So kuna mama wengi kwa nyumba, yani wanapenda kupiga kelele. Na ukipenda kelele sasa, ukizoesha mzee kelele sasa anakaanga, anaonanga ni kama hiyo kelele ni kutumbuiza. Sasa ukipiga hata anakuwa na furaha tu. Sema huyu anapiganga tu. Yaani hata ajali unapiga na yeye anapiga mlosi, anaimba nyimbo zake huko. Sema huyu anapiga anasikia ama sasa ni. Juu sasa ameshazoea. Lakini akifanya mess anaona hata ushughuliki uongei. Tena afanye uongei sasa hatafanya asema huyu naye sasa sijui ananifikiria nini. Anaweza kuwa anapanga kwenda kwao na sijui. Anaachana na hiyo mambo. Bwana Yesu asifiwe sana. You must know your border. Sio kila kitu ati sasa tu ya kuongea, unaongea tu kila kitu. Talk where necessary. Bwana asifiwe sana. So Joseph, this man Joseph alijua ya kwamba japo Farao amempatia mamlaka, lakini hajampatia mamlaka juu ya mke wa. Anasema hakuna mkuu katika nyumba hii kuliko mimi, wala hakunizuilia kitu chochote ila wewe. Alikuwa amempatia paka bank accounts, amempatia paka access ya bank accounts, kujua pesa ni ngapi ziko wapi, kujua mahali fulani shamba fulani inafaa ifanywe, ipandwe nini, gala fulani inafaa iwekwe nini, lakini kufika pande ya mke wake hakuwa amemruhusu. So Joseph was very faithful in that area. Bwana asifiwe sana. Kwa kuwa wewe u mkewe, nifanyaje ubaya huu mkubwa nikamkose Mungu? Unasikia? Nifanyaje hii ubaya mkubwa nikamkosee Mungu? Hakusema hata nikosee Potiphar, alisema nimkosee Mungu. Ni vizuri hata ukosee wanadamu lakini usikosee Mungu. Maana this man knew that God is there watching. Huyu mtu alijua kwamba Mungu ako tu hapo anamngojea, anamuangalia. So akasema siwezi fanya hivi nimkosee Mungu. Bwana asifiwe sana. Nani ashaikuwa tayari kupewa pesa? Mtu anakuambia anataka kuonge, mfanyie kitu fulani. Brother James anakuambia chukua tu hii 2,000 tafadhali. Chukua tu hii 2,000 ujaze jina yangu hapo. Chukua tu hii 2,000 na sasa hiyo huna kitu kwa mfuko. Chukua tu hii 2,000 unijaze jina yangu hapo tafadhali na kuomba. Unasema siwezi fanya hivyo mbele ya Mungu wangu. Kama unasema leta leta hiyo pesa haraka. Bwana asifiwe sana. Nifanyaje hii ubaya mbele ya Mungu? Juu unajua corruption ni dhambi. Lakini umepewa, kuna privilege, lakini hiyo privilege sio ya njia ya Mungu. Lakini unakataa, unasema siwezi fanya hivyo mbele ya Mungu wa. Na huyu mwanamke akaangukia Yusufu kwa nguvu. Lakini Yusufu naye alikuwa nani? Akakimbia akamwachia nguo mikononi mwake. Bwana asifiwe sana. Akamwachia koti kwa mikono yake, kwa sababu alisema I cannot do that before my God.
Praise the name of the Lord. Maana alikuwa na the fear of the Lord in him. There is none greater in this house than I, neither hath he kept back anything from me but thee, because thou art his wife. How then can I do this great wickedness and sin against God? Naweza fanyaje hiyo uovu yote na nizini na nifanye Mungu dhambi, mtende Mungu dhambi? Bwana asifiwe sana. So hata kama unatenda dhambi, hata kama unafanya nini, know that you are sinning against God, not against man. So the spirit of fear of the Lord lazima irudi. Hata ukiangalia ile in the book of Acts, fear of the Lord ilikuwa imeanza kupotea. Wakati Anania na Safira walidanganya, wanapeana pesa ambazo waliuza shamba zote. Na ukiangalia ile hukumu ilifanyika mahala pale, haikuwa ya mchezo. Ati mtu anakufa life life hapo mkiwa kwa ibada. Mtu anakuja kutoa hapa tithe na kumbe ni ya uongo. Alafu anaanguka hapo anafii. Kuna mwingine atakuja na tithe ya uongo hapa. Anasema kama nikufa, acha tu nipeleke yote ama nisipeleke. Yeah? Ati na hiyo shamba ilikuwa yake. Ati si ati alichukua shamba ya mtu. Na hiyo pesa ilikuwa ya. Alafu akaambiana na mke wake, ati hii plot balcony haijaisha na tumeuza hii shamba milioni 6. Tuchukue angalau milioni 1 tumalizie nayo hii balcony. Mkaka akamwambia ni sawa, tunaweza malizia. Hiyo milioni nyingine 5 tupeleke. Tuseme ni hii sasa tumeuza shamba. Hiyo shamba ni yao, si ati wamechukua ya mtu akauza. Wacha Anania atokelezee. Analeta miguuni mwa mitume. Petro akamuuliza Anania, uko sure hii ndio pesa yote? Wakati ulikuwa hujauza shamba, si pesa ilikuwa yako, shamba ilikuwa yako yeye. Wakati uliuza pesa si ilikuwa yako yeye. Lakini kwa nini ulisema utatoa yote na hii sio yote? Kusema tu hivyo. Ati uko sure hii ndio pesa yote umetoa, umeuza shamba yeye. Akaanguka hapo chini akakufa. Tena mke wake anakuja. Walikuwa watu wa mioyo migumu sana, na Wakristo wengi siku ya leo ni wa mioyo migumu. Akamuuliza, uko sure hiyo pesa yenye mume wako ameleta hapa ndio yenye mliuza nayo yote shamba? Kwa sababu alikuwa wameshajitrain kule nyumbani, wameingia system ya ukora wote. Anakuja pia anasema ni kweli hiyo pesa ndio tuliuza. Akamwambia hata miguu yenye imepeleka mume wako kuzika ni kama mvua ilikuwa inanyesha, haijakauka hapa. Hata yeye akaanguka chini na akafanya nini? Wewe unafikiria kwa hiyo kanisa muogopa Mungu ilikuwa kiwango ya juu kiasi gani? Bwana asifiwe sana. Atungefanya usharati alafu uingie hapa last week. Kuna manabii wawili wanakuambia wewe jana ulilala na mwanamke alikuwa amevaa miniskirt ya blue na t-shirt ya red. Na mlienda jana lodging fulani inaitwa hivi hivi saa 7:20. Wewe unaweza rudi usharati alafu rudi hiyo kanisa? Huwezi rudi. Utasema hapana, hapana, hapana. Nakwambia wewe Wednesday mlipitisha mali ya muhindi ya shilingi 27,500. Mkaweka kwa lori nyuma ya lori mkaenda kuuza at river. Mkapewa hiyo pesa. Ni kweli ama sio kweli? Na ni kweli anakuambia utakataa. Na nabii wa Mungu ameshaona. Maana kulikuwa na all kind of gifts hapo. So hiyo kanisa kulikuwa na uwepo mwingi ya Mungu. Maana there was righteousness ilikuwa ya kiwango cha hali ya juu. Na righteousness ndio inachangia uwepo wa Mungu ushuke kanisani. Bwana Yesu asifiwe sana. Watu wako wamejichanganya. Kujichanganya ya siku ya leo ndio imefanya kanisani uwepo wa Mungu umekaa mbali sana. Nataka tusimame kwa miguu yetu. Uambie Bwana akupe kicho cha Bwana. Watakuwa ma evangelist. Watoto ambao watamiliki vitu vikubwa hapa duniani. Watoto ambao wata travel abroad wakileta watu kwa Kristo. Watoto ambao watamiliki makampuni makubwa. Wewe ukisimama vizuri na Bwana unaweza fika hicho kiwango. Bwana asifiwe sana. Maana mbegu ya mwenye haki haiwezi ikaoza. The seed of a just man cannot decay. Mbegu ya mwenye haki haiwezi ikaoza. Yesu Kristo alipomweka katika mchanga, wakafikiria kwamba ataoza. Bwana asifiwe sana. Na Mariamu wakaandaa marhamu, wakaenda siku ya tatu kwa kaburi, atuwaende wamuhifadhi Yesu ati mwili wake usiharibike.
Lakini Yesu alikuwa anajua kwamba Daudi anasema kwamba wewe hautakubali. Daudi alitabiri mapema, hautakubali mwana wako akae katika kuzimu, akae katika mchanga milele, maana utakuja kumuondoa hapo. His bone was not broken. Hakuna mfupa wa Yesu Kristo ulivunjika. Bwana asifiwe sana. Mpendwa, ni vizuri uelewe sometimes hata kupata ajali is a curse. Kupata ajali, Mkristo hapaswi kupata ajali. His bone was not broken. Hatusikia hata amepata ajali, amevunjika mkono, amevunjika mguu. Bwana asifiwe sana. Kama kuna safest place to be is in Christ Jesus. If there is safest place to be, hata ukipanda ndege ukisikia inaenda kuanguka, wewe unasema hii ndege haitaanguka, na hakuna mfupa wa Yesu Kristo uliovunjika. Hata unajua hilo neno liliandikwa in Psalms, na kweli hakuna mfupa wake uliovunjika. Maana wakati walikuwa wanasulubisha watu, mtu akikaa kwa msalaba sana kabla hajakufa, walikuwa wanamtoa, anamvunja miguu, anamvunja mikono, lakini Yesu Kristo alikufa kabla hajamvunja, kutimiza andiko ya kwamba hakuna mfupa wake uliovunjika. Ni Wakristo yani wanapitiaga mashida mingi kwa sababu ya ignorance. Nasema sasa kama imefanyika tu ilikuwa mapenzi ya Mungu, haikuwa mapenzi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. May the Lord give us revelation in the mighty name of Jesus Christ. Bwana Yesu asifiwe sana. Usiogope maana hautatayarika, hautaaibika, wala usifadhaike maana hautaaibishwa, kwa kuwa utaisahau aibu ya ujana wako, pia mashutumu ya ujane wako. When the glory comes, unaanza kusahau ile aibu ulipitia ujana, yale maisha ulipitia, uliishi ya aibu. Bwana asifiwe sana. Niliwaambia mimi nilikuwa naishi kule Ruben, kwa kanyumba kengine ukiwa juu kanatoshana na hii meza. Ni nyumba lakini ukiwa nje inatoshana hivi. Sasa ukiingia ndani unainama hivi kama unaingia kwa shimo. Na si ati ilikuwa gorofa, si ati gorofa ilikuwa basement. Hii ni mabati unaona. Hii ni mabati unaona yani hii. Sasa ukiingia wewe unainama hivi, unaingia ndani. Unajua maji, mvua ikinyesha maji hufuata mkondo. Maji inaingia kwa shimo. Nyumba ni shimo. Sasa maji hutaipatia njia, si inaingia kwa shimo sasa. Bana, hiyo ndio njia yake. Bwana asifiwe sana. But when the glory comes, there will be no words to say. Praise the name of the Lord. Ya kwamba hiyo aibu yote, kuna vile Mungu anaweza kufariji mpendwa, mpaka ukasahau hiyo uchungu yote uliyopitia. Kuna vile Bible inasema in the book of Psalm 70, ya kwamba comfort me on every side. Thou shalt comfort me on every side and increase my greatness. Kuna mambo mawili ambayo Mungu anafanyiaga mtu ambaye ameumizwa na dunia sana, mtu ambaye ameteswa sana na ulimwengu. Kitu ya kwanza, Mungu huwa anamfariji, na kitu ya pili anaongeza ukubwa wake. Increase my greatness ni kufanya sasa ukuwe mkubwa, na hakuna mtu yote ambaye ni mkubwa ambaye hana kitu. You cannot be great without anything. Bwana asifiwe sana. Huwezi kuongoza na hauna kitu. Unaongoza nini kama huna kitu? Thou shalt increase my greatness and comfort me on every side. So Mungu anafariji mtu siku ya leo mahala hapa. Sitaki kujua nani, lakini Roho wa Bwana anasema Mungu anafariji mtu siku ya leo. Kuna machozi unaweza kuwa ulilia, umelia juu ya watoto wako, unalia juu ya maisha ulipitia ukiwa mdogo, but God is going to comfort you and increase your greatness. To increase your greatness ni kusema ya kwamba ulikuwa wakati mmoja hauna jina. Ulikuwa wakati mmoja jina ambalo ulikuwa unaitwa ni jina la aibu. Ukitokelezea watu wanasema yule mama anaomba lakini anakopa pesa ya watu na alipi. Yule mama ako na deni yangu. Unabadilisha manjia kwa street. Ukifika hapo unasema fulana nakaanga hapo, acha nipitie chuo. Ukifika hapa unajichange, unakaa hivi. Ukirudi kwa mtaa unarudi jioni jioni kama watu wamelala. Unajua wadai wako wako kila mahali. Lakini Mungu ana uwezo wa kubadilisha jina lako, akupatie jina jipya. Tulikuwa tunasema Friday ya kwamba when Jacob was contending with God, Mungu akamwambia niachilie kwa sababu sasa kuna kucha. Yakobo akasema mimi sikuachi mpaka uniambie wewe ni nani. Lakini kimoyomoyo ni kama Yakobo alikuwa ameshajua huyu ni Mungu. I am not fighting with an ordinary man. This is God. Na Yakobo akamwambia sikuachilii sasa mpaka unibariki.
Mungu akamuuliza, what is your name? Jacob akamwambia, mimi naitwa Jacob. Mungu akamwambia, from today henceforth you will no longer be called Jacob. Your name is Israel. And when he changed his name, jina lake likakuwa jina la kujulikana na mataifa yote. Kama Yakobo angeendelea kuitwa Yakobo, labda hatungemjua. But who is Israel? Hata sisi tunahesabika kwa familia ya Israel. Bwana asifiwe sana. Because Mungu anajua shida ya mwanadamu. Unaweza kuwa na prayer point 8 ambazo zinakusumbua, lakini Mungu anajua tu ni kitu fulani nikiguza hizo prayer point zote zinakuwa zimeshajibiwa. Alijua Jacob alikuwa ameishi maisha ya shida, amefukuzwa na ndugu yake, ameenda kuishi kwa Laban tena, amechunga kondoo, anachunga kondoo, anamwambia nataka kuoa msichana wako, anafika miaka 7 tena anachezwa, anamwambia tena anza upya. Mjomba wake anabadilisha badilisha mifugo yake. Yaani alikuwa amepigwa karata muda mrefu. Sasa anarudi nyumbani. Bwana asifiwe sana. But when God changed his name, all things, vitu vyote vilibadilika. Kwa hiyo Mungu ana uwezo wa kukuonyesha what is hindering you, na abadilishe. Kama ni jina abadilishe, na mambo yote yaanze kuwa sawa katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema hautaaibika tena, hautatayarika tena. Ile aibu yote uliona, sasa ninaenda kukufuta machozi na kukuonyesha jambo jipya. Bwana Yesu apewe sifa sana. Ukisoma in the book of Luke 24 verse number 1, ndio utaelewa ya kwamba kuna spiritual hindrance ambazo huwa zinazuia mtu. Na hapa inazungumza kuhusu Yesu Kristo wakati ambapo alikuwa amefariki. Na wakati alikuwa amefariki, Simon mmoja akaomba mwili wake ya kwamba auhifadhi, auweke kwa kaburi. Na katika lile kaburi Bible inasema waliweka mawe kubwa. Walisaidiana kuroll mawe kubwa ifunike, ndio ilikuwa kifuniko ya ile kaburi. Yaani mtu mpaka ameshakufa tena mnamwekea mawe kubwa, na tena wakaongeza security ya kumlinda ili atu walikuwa wanasema atu wanafunzi wako watakuja kumuiba. Wakaweka hapo maaskari na magadi na mawe ikawekwa katika mlango wa kaburi ili ya kwamba Yesu asitoke hapo. Bwana asifiwe sana. Inasema hata siku ya kwanza ya juma ilipoanza kupambazuka, wakaileta manukato walioweka tayari, wakalikuta ile jiwe limevingirishwa mbali na kaburi. Wakaingia wasiuone mwili wa Bwana Yesu. Ikawa walipokuwa wakifadhaika kwa ajili ya neno hilo, tazama, watu wawili walisimama karibu nao, wamevaa nguo za kumetameta. Nao walipoingiwa na hofu na kuinama kifudifudi hata nchi, hao waliwaambia, kwa nini mnamtafuta aliye hai katikati ya wafu? Bwana Yesu asifiwe sana. Mpendwa, shetani yako na intelligence ya kuchukua, tuseme tu lazima ikuwe mwili wako, kuchukua jina yako, kuchukua vitu vinavyokuhusu na aende avifungie mahali ili ya kwamba usione furaha katika maisha yako. Kuna nini moja nilikuwa nafuatilia YouTube ya kwamba kuna mtu ambaye alikuwa mtumishi ambaye alikuwa anafanya kazi ya Mungu na nguvu sana. We are not ignorant of the devices of the enemy. Bible inasema tusikose kujua njia za shetani. Na Yesu aliambia wanafunzi ya kwamba ukiwa na imani kama mbegu ya haradali, unaweza ukaamrisha mlima uambie hama na ng'oka na ujitose baharini. So Jesus anajua ya kwamba you have to call a mountain a mountain. You don't have to ignore a mountain. Kama umeokoka, kama kuna mlima mbele yako, usijifanye ya kwamba huoni hiyo mlima. Just call it a mountain. Na ukusanye faith sasa ya kuamrisha hiyo mlima iondoke. Kama unajua ndoa yangu iko under attack, usijifanye ya kwamba hauoni ya kwamba ndoa yako inatakiwa. You just uone ya kwamba hii ndoa kweli iko under attack. Na uangalie sasa, ukusanye faith ya kuamrisha huo mlima wa attack, umove, uachilie ndoa yako.
That's how we do things. But if you ignore the demon, you ignore shetani, atakutocha mzuri, ukijifanya hatuoni. Ati Martin huna pesa, biashara inaenda chini na unajifanya ndani ya Yesu. Ah, mimi niko sawa. Mambo ona kwanza hiyo shida. Sema admit kweli sina pesa. There must be a cause. Lazima kuwe na shida inasababisha nikose pesa. Sasa ndio unaanza kuattack hiyo shida. Bwana asifiwe sana. Yesu alisema mlima, aliita mlima mlima. Hakusema ati hakuna mlima yoyote. Alisema if you have faith you will command mountain to move. Praise the name of the Lord. Kwa hiyo kuna intelligence ambayo shetani huwa anatumia. Nilipokuwa nafuatilia hiyo movie, nikaona ya kwamba kuna mtumishi mmoja ambaye alikuwa anafanya powerful miracles, anafanya ministry ambayo iko na nguvu sana. Na siku moja akaenda kwa mchungaji na hakujua kama huyo mchungaji ni agent wa shetani. Na huyo mchungaji akampatia, akaenda kwa shetani akachukua pesa kuja kumbariki, na wakamwambia aseme jina ya huyo minister. Aliposema jina, wakatrack nafsi yake, wakaifungia kwa chupa huyo minister, na hapo hapo huduma yake ikaanza kudidimia. Praise the name of the Lord. So shetani ako na intelligence, mpendwa, ya kushikilia, kukuzuilia katika veil fulani ili ya kwamba usiweze kufikia to maximum of your divine calling. Usiweze kufikia katika hatima ama mwito ambao Mungu amekuita kuoperate ndani yake. Si Paulo anasema vita nimepigana vizuri na mwendo nimeumaliza. Inamaanisha Paulo alikuwa ameshatimiliza chochote ambacho aliitwa kutimiliza. Bwana asifiwe sana. Hakuna huduma kama alikuwa ameitwa kuinua viwete 500, aliinua wote 500. Bwana asifiwe sana. Kama alikuwa ameitwa kwenda katika nchi 30 akihubiri Injili, alikuwa ameshaenda hizi nchi zote 30. Kama alikuwa ameitwa kulisha watu ama kulipia watu manyumba, kufanya huduma yote ambayo inaendanisha na Mungu, alikuwa ameshafanya yote. Hakuna kitu hata alikuwa amemaanisha. Nasema vita nimevipigana. So first and foremost, you have to fight your battles, spiritual battle, wrestling. Vita nimevipigana vizuri, na vita tunapigania kwa maombi, maana vita zetu sio juu ya damu na nyama. Bwana asifiwe sana. Na anasema mwendo nimeumaliza. Praise the name of the living God. So hiyo kitu najaribu kumaanisha ni nini? Kuna mawe fulani ambayo mwanadamu, shetani anawezekea mwanadamu ili ya kwamba asiweze kupigana vita zake vizuri. Na hata wengine hawaoni vita zilizo mbele yao. You don't know what you are wrestling you. Haujui unapigana na nini. Unaona tu maisha inakupeleka hivi, unazunguka, baada ya 3 years tena unajikuta mahali ulikuwa. Wewe ni kama ile mfugo ambayo imefungwa mahali. So wewe uko kuna mahali huwezi fika. Yaani kuna green pasture unaiona mahali, lakini ukienda kuna kamba inakuvuta kwa huwezi fika hapo. Unazunguka tu mahali pamoja. That's an hindrance. Yesu Kristo hangeweza kupata glory, angeweza kuwa glorified kama angeendelea kulala katika kaburi. Bwana asifiwe sana. Angeenda kutuandalia aje makao mbinguni kama angeendelea kulala katika kaburi? Kwa maana wakati alifufuka ndiye alisema msifadhaike mioyoni mwenu, maana mimi naenda. Naenda kufanya nini? Kuandalia makao. Sasa angeenda namna gani kama angeendelea kufunikiwa na lile jiwe? Biblia inasema ya kwamba malaika wa Mungu alienda, they rolled the stone, na Yesu Kristo akaweza kuondoka pale katika kaburi. Kwa hiyo kuna jiwe fulani ambalo linaondoka. Mimi nimekuwa nikisema ya kwamba every stone ambayo imetushikilia inaondoka automatically. Kila jiwe ambalo limetufunikia tusipenya ni tunaliondoa kwa fujo. Mpendwa, tunalivunja mpaka liondoke. Kama tutatumia manyundo ya mbinguni, kama tutatumia mashoka, kama tutatumia nini, lakini hiyo jiwe sasa, it's time now. Mpendwa, wakati wa kifaranga kuanguliwa ikifika, haiwezi endelea kukaa hapo kwa sheli. Itatumia criteria yote mpaka igonge gonge, mpaka igonge gonge. Now this is the time. Bwana asifiwe sana. Usiendelee kukaa hapo ukisema ati siku ikifika tu Mungu ata. Wewe pia fanya kitu. Mungu akikuja akute unafanya kitu. Wewe pia fanya kitu.
Hata kama ni kufunga na kuomba, mpaka hiyo shell ipasuke, mpaka hiyo mawe itoke, mpaka hiyo mawe itoke, mpendwa, uone utukufu wa Mungu. Maana hapo ulipo hakuna msaada wa Mungu unaweza kufikia hapo, mpaka utoke nje. Do you see the light? Hakunanga light inside the shell. Hakunanga light inside the shell. Hakukuwa na light katika ile tumbo, mpaka malaika akakuja akaroll the stone. Wakati Yesu alienda kutembelea Lazaro kama amekufa, alipoenda kwa matanga ya Lazaro akawaambia, ondoeni jiwe. Bwana asifiwe sana. Ondoeni jiwe. Maana hata kama akaondoa jiwe, ndiye akamwambia Lazaro sasa fanya nini? Lazarus could not hear the voice of Christ kama bado amemzuia na jiwe. Bwana asifiwe sana. Alipoondoa jiwe, Yesu akamuita Lazaro, akatoka katika kaburi, akawaambia muondoeni hizo sanda sasa. The stone must be rolled away. Every stone in our lives must be rolled away. Kila chochote ambacho kimekuzuilia wewe kupenya lazima kiondolewe kwa damu ya Yesu Kristo na kwa nguvu za Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Nataka usimame kwa miguu yako mpendwa. Nimekwambia tutaenda sana. Wewe unajua kile kitu ambacho kimekuzuilia. Unajaribu sometimes kutafuta kazi, unakuwa unaambiwa karibu waitane, karibu waitane, wanakuambia kuna kitu fulani kimeharibika. Hiyo kuna kitu imekuzuia, ni wewe uoni. Unafanya kazi, unafanya kazi, mnakaribia kulipwa, unasikia kitu imepotea, sasa mtakatwa. Wewe unaunganishwa hapo kwa wale watu wanakatwa, na wewe hata hukufanya kitu. Kuna kitu imekuzuia wewe. Kuna ka stone fulani, kuna stone ambayo imekuzuia wewe uone breakthrough ya Mungu. Bwana asifiwe sana. Unataka kwenda ng'ambo, mnatengeneza mambo vizuri, mnatengeneza mambo vizuri, mnafika kwa visa, unasikia kitu fulani imeharibika, hiyo chance inapotea hivyo. That's a stone. Imekuzuia mpendwa. Wewe labda umeitwa ministry yako ya kwamba Kenya peke yake haiwezi ikakucontain. Lakini vile unakata maisha yako, ukiambiwa ati Kenya haiwezi kucontain, unasema wewe unanidanganya. Ukiangalia zile shida umepitia, hata sasa hii wengine labda unafaa kuwa unaishi Runda. Bwana asifiwe sana. Hey, sasa hii unafaa kuwa unaishi Runda, unalipa nyumba ya 100,000 ama 80,000. Lakini pale mahali uko bado mnasumbuana landlord. Mnasumbuana landlord. Maana wewe tu haujui kuna stone iko mbele yako. Na it's your responsibility uvunje hiyo shell mpaka uruke nje. Maana ukivunja shell, ukishavunja hiyo shell mpendwa, hii mambo ingine si hata nguvu ya mwili inakusaidia. Mambo inaanza kufanyika tu kwa msaada wa Roho wa Mungu. Unaanza kupata opportunities. Watu wanaanza kusuggest jina lako kwa maofisi. Ati kuna dada fulani mahali alifanya hii kitu mzuri, alifanyia mahali fulani, alifanya mahali fulani kwa harusi fulani. Huyo tunaweza mconsider hapa, unakuta jina lako umeshakuwa kwa record, unaitwa huko. Sio kwa nguvu zako, because sasa umeshavunja hiyo shell ambayo imekuzuia. Hiyo container ambayo imekuwa ikicontain, umeshavunja seal, umetoka nje. Bwana asifiwe sana. Unaanza kuona easiness in life. Unaanza kuona urahisi katika maisha. Mpendwa, nilikwambia ukitaka, nilisikia Joshua Selman akisema saa hii kujenga nyumba sio mchezo vile unafikiria. Unajua kununua mabati moja saa hii ni pesa ngapi? Na ile ni mabati ya kawaida. Sasa kujenga nyumba ya mawe, Bwana asifiwe sana, kama sio mkono wa Mungu na hiyo mshahara yenye unafanyia, hata kama una save 5,000 kwa mwezi, niambie utasave miezi ngapi? Bwana asifiwe sana. Lakini kwa mkono wa Mungu, Bible inasema you can do all things through Christ that strengthens us. So kuna limits fulani ambazo mwanadamu akivunja anaanza kuona expressway to heaven. Anaanza kuona ministering angels wakiminister msaada kwake. Akiwa na project fulani anasema nahitaji simiti sijui lori ngapi, anaona hiyo pesa ina flow, ina flow. Nimekwambia Bishop Oyedepo anajenga kanisa ya 200,000 seaters without any fundraising. Bwana asifiwe sana. Hakuna ati harambee aseme at Sunday kuna harambee ati Martin utasimama kama mgeni mweshi. Hakuna vitu kama hizo huko. Bwana asifiwe sana. Ati tumealika MCA sijui anakuja, hakuna kitu kama hiyo. Kanisa inashinda Nyayo Stadium. Nyayo ni stadium, lakini hiyo kanisa inashinda Nyayo Stadium mara mbili. Na ana erase without any fundraising. Bwana asifiwe sana. Kwa msaada wa Bwana.
Unajua kuna fundraising mnaweza fanya kanisani na mfanya hata miaka 5 na hiyo kitu haifiki pesa. Mkipiga harambee moja mnapata 10,000 na mnataka kununua shamba ya milioni 2. Sasa mnataka kuniambie mtapiga harambee ngapi? Kama sio Mungu kuja na kukua back, awaambie ile samaki imebeba pesa hiyo ministry iko mahali fulani, na mnaendea samaki moja hivi na inatoa hiyo pesa. Mnaacha kushinda hapo mkipiga kelele ya harambee. Hiyo wakati mnafanya harambee mnaingia kwa maombi. Bwana asifiwe sana. May the Lord give us direction. Bwana atusaidie sana tuweze kufahamu haya mambo ya Mungu. Sisi tulisoma Friday ya kwamba hawa jamaa ilikuwa Tuesday. Ati walikuwa wamejisumbua usiku kucha bila kushika hata samaki moja. Yesu akawaambia, launch your net unto deep, because Jesus knew mahali kulikuwa na samaki. The same same place walikuwa akivua na hawakupata kitu. Walipata samaki wengi mpaka kwa nyavu zikaanza kukatika. Mpaka vyombo akaweka kwa vyombo viwili vikaanza karibu zizame. Hivyo wacha kujishughulisha mambo na mwili. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. The stone must be rolled away. Kila shimo, kila jiwe ambalo limekalia hii huduma lazima liondoke sasa. Ni wakati wa Kristo kukasirika. Waseme chochote ambacho kimekutu ground. Sasa lazima hiyo kamba ikatike. Sometimes kuna ng'ombe ambao unaweza ifunga na hiyo ng'ombe ni ya kisirani. Ifunge mahali ione ume waste time yake, ikasirike ingoe mpaka ile kisiku umeifunga nayo iende. Sikuwa kama hiyo ng'ombe. Asipozana. Ati naona kuna mahindi pale na umeikazia tu hapa. Na kamba yenyewe ni fupi na imejaa. Inakasirika. Inajivuta mara ya kwanza, inaona imetingika kidogo. Mara ya pili, mara ya tatu inangoa inaenda nayo. Inasema now I am a free man. Bwana asifiwe sana. Kwa nini kama Mungu ametupatia neema ya kuvunja kila kitu ambacho kimetuzuilia, wewe uendelee kaa hapo ukisema hata I am waiting, I am waiting. Hata four lepers walikuwa wagonjwa, lakini wakasema hapana, ugonjwa haitatuzuilia. Mimi sitazuiliwa na ugonjwa hata kwa sababu mimi ni mgonjwa, hali haitanizuilia. I am going, kama nikufa acha nikufie kwa barabara, lakini I must go, I must pursue. Lazima nifuatilie mwito wangu mpaka nione the light. I will not hold my peace until my righteousness explode as a light. Mimi sitakuwa na amani ati nitulie tu, ati unanifariji, ati waacha mambo itakuwa sawa lini? Kutoka siku za Moi watu walikuwa wanasema uchumi ni mbaya. Na katika hizo enzi kulikuwa tuna matajiri walikuwa wanaendelea kuthrive. Hata siku za Kenyatta kulikuwa watu wanalia uchumi ni mbaya. Bwana asifiwe sana. Mpaka siku ya leo watu wanalia. Hapana, sitaki kuendelea kulia, lazima nivunje siri. Lazima nivunje siri. Maana hata katika hiyo msimu watu wanasema uchumi ni mbaya, kuna wengine wana thrive katika biashara. Kuna watu wako Eastleigh wanaingiza pesa kama nini. Wewe unalia hapa ati uchumi ni mbaya, uchumi ni mbaya. Mimi uchumi yangu sio ya dunia, uchumi yangu inageneratiwa kutoka mbinguni. Bwana asifiwe sana. I don't depend on the economy of Kenya. We are the children of Zion. Tunafaa kutembelea kwa mafarasi. Bwana asifiwe sana. You must see beyond the economy of a nation. The Bible said that the just shall live by faith. Hatutaishi hatu kwa sababu ya uchumi. Tutaishi kwa imani. Bwana Yesu asifiwe sana. Hatutaishi kulingana na vile hali inasema, tutaishi kwa imani. We must break every seal, kila kamba. Mpendwa, kuna maombi ya vita. Unakata kamba imeshika miguu yako, unakata zile zimeshika mikono yako, zile zimezuia macho yako usione mahali msaada yako iko. Maana hata watu wengi wamefunikwa macho, hawaoni mahali msaada wao inaweza patikana. Wanapita tu mahali kuna msaada yao wakienda. Bible inasema itafunulia the hidden treasures unto you. Kuna hidden treasures ambazo zinahitaji mtu ako na macho ya kiroho kuona hizo treasures ziko wapi. Bwana asifiwe sana. Kuna kabiashara tu unaweza anzisha tu pale kwenu tu kimchezo mchezo tu. Dharau uende Gikomba unanunua viatu ya 300, 200, 200 unaleta. Hata ya 100 unaleta hapo hivyo. Alafu watu wanaanza kutoka mbali wakikuja kununua hiyo viatu. All of a sudden unasikia unaendea bell. Unapata connection na Esther anakuambia hapa unapita hivi, unaipita unapata. Baada ya miezi 3 unakuta umefungua duka kubwa. Lakini wewe sasa bado unangoja tu kazi ya kampuni. Ati nangoja wanipigie simu.
Kuna treasure fulani ambayo haijafunuliwa kwako. And because kuna veil fulani kwa macho yako, you are not seeing it. You are not seeing it. But if you see it well and try to do it, it will thrive. Bwana Yesu asifiwe sana. You could not kill the savior of the world. Haungeweza kuua Yesu Kristo. Atuue Kristo alafu kaburi imweke. Kaburi iweke nani? Ati kaburi iweke Yesu Kristo ikaange naye hapo. Nani angekubali hiyo? Alifufuka. So kuna Wakristo ambao kuna imani huwezi waua. Hata akijaribu biashara saba ianguke, anaenda kujaribu ingine. Anaenda kujaribu ingine. Asema mimi sitafungiwa nyumba, sitarudi nyumbani. Hata kama niko frustrated namna gani, here I have come to stay. Lazima nitoke hapa na baraka yangu. Bwana asifiwe sana. Huwezi ukanivunja moyo. I am a seed of God, I cannot die. Ati kama majaribu kamoja, majaribu mbili, ati nivunjike moyo, it cannot happen. I am a seed of God, I cannot die. Bwana asifiwe sana. Wakristo wengi wanavunjika vunjika mioyo ovyo ovyo. Pendwa, lazima uombe ile spirit of boldness, spirit of persistence and resistance. Yaani kila mshale wa kishetani ukikugonga ni kama umegonga stima. Unarudi mahali umetoka mbio. Ushaiguza waya, ile waya huwa zina guard ile ni fence ya wanyama na mapori. Ukiguza hivi, hata ndovu ikiguza huwa naonanga inakimbia mbio hatari. Na ni ndovu. Sasa Mkristo ambaye amejazwa roho na ako na roho ya Mungu anafaa kukaa hivyo. Jaribu lolote likikuja likimgonga ni kama limegonga stima. Yeye amesimama hivi. Ni kama defensed city, a brazen wall. Bible inasema hivyo. Huwezi ukamtingisha hivi hivi. Bwana Yesu asifiwe sana. Nataka uombe mpendwa kwa dakika kidogo, hiyo maombi mengine tutaomba kwa revival. Ya kwamba chochote ambacho kimekuzuilia kupenya sasa, this is the right time. Ni mwanadamu anapaswa kuchukua opportunity ya kuvunja kitu chochote ambacho kimemzuilia kuona ng'ambo ile ya pili. Maana ile ng'ambo ya pili, ile nchi ya Kanaan kulikuwa na maziwa na asali. Lakini kulikuwa na mambo ya kuvunja moyo. Hata wakati walitumana, kuna watu walikuja na ripoti ya kuvunja moyo ya kwamba kuna majitu. Lakini kuna wale waliweka imani yao wakasema huko lazima tutaenda, na wakafika huko. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo wewe mtazamo wako ni mgani? Ni kweli kuna milima mingi huko mbele, lakini utashinda tu. Bwana asifiwe sana. Simama kwa miguu yako katika jina la Yesu Kristo.